Hasa tunapoendea kwenye kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo mimi nataka nipongeze jambo hili. Lakini jambo lingine la pili ni kwamba niwaombe, niwashauri kwamba jambo hili lisiishie hapa, liendelee kufanyika na tuendelee kuwakusanya na watu wengine, lakini pia muwe tayari pale tutakapohitaji hata kwenye nyumba zetu za ibada kueleza, kushirikiana pamoja na sisi, lakini mfike kama marafiki. Kwa sababu hiyo nataka kupongeza kwa namna hiyo. Lakini jambo lingine, isifanyike tu kipindi kinachoelekea kwenye uchaguzi, kwa maana tunapofanya hivi inaweza ikaonekana kwa sababu labda kuna ngijangija za namna fulani zinazosikika za rushwa ama vipi, lakini ifanyike kama ndio desturi yetu ya kufanya mambo kama haya, kwamba tuwe na yale mazoea ya kukutana mara kwa mara kujenga nchi yetu, kuwahamasisha watu namna ya kujua uzalendo kama somo la uzalendo, tufahamu mzalendo ni mtu wa namna gani, maadili ni mambo gani, rushwa yanaleta nini, napofusha macho na inaweza ikaleta tatizo. Jambo lingine la mwisho la kushauri ni kwamba imekuwa ni dhana kwamba unapotoa siri ya mtu kama huyo, tayari huenda ikatolewa taarifa kwamba ningejua wapi, si kuna mtu amesema. Kwa hiyo kuwepo na ule uadilifu, na kwa wale pia viongozi wetu wanaohusika na swala la kuzuia, sina uhakika wa kusema kwamba kuna kilichofanyika, lakini ushauri wangu kusema kwamba na wenyewe kwa kuwa ni wanadamu, basi wawe na moyo wa kuficha pale wanaposikia kuna jambo kubwa limetolewa, basi waweze kusema, waweze kuwa na wasiri na wenyewe, ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na salama na amani. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba katika kushirikiana kwetu huku kutoa hizo taarifa, kutoa hao watu wenye taarifa mbaya kwa ajili ya nchi yetu, basi tushirikiane kwa pamoja na kuheshimiana. Baada ya kusema maneno haya, mheshimiwa, ni washukuru kwa ajili ya hili. Kwa tunataka nipongeze, lakini nishauri kwamba taarifa zinapotolewa basi ziwe siri na ziweze kutunzwa na mambo mengine yaweze kuendelea. Baada ya kusema maneno haya, niwashukuru sana. Hili ni la kwangu kama kiongozi na mwenyekiti wa Jukwaa la Amani wilaya chini ya Mheshimiwa DC. Asante sana.